Wa Rivanus Simon Katinila, afisa biashara katika jiji la Arusha na pia mwezeshaji katika kituo cha jumuishi cha urasimishaji biashara.
Huu. Napenda kumkaribisha mwakilishi kutoka KHM aweze kuongea neno. KHM.
Kilimo hai ni matumizi ya bidhaa za asili ili kumtibu mdudu. Kwa hiyo hiyo nayo is an opportunity to you kuanza kufikiria kwenye hizo innovation zenu jinsi gani mnaweza kushirikiana. Karibuni sana, msiache kujua kwamba halmashauri inao wajibu wa kuwasaidia vijana, wakina mama na watu wenye ulemavu. Kuna 10% pale ya mkopo usio na riba. Nyie vijana, kazi yenu na wakina mama na walemavu ni kuchangamkia hiyo hela, ni ya serikali. Sawa jamani? Undeni vikundi, tengenezeni mipango, andikeni maandiko. Nimefurahi anayeongoza kipindi ni mshauri wa biashara, awashauri vizuri, andikeni maandiko, mje mchote mihela ile, muwe matajiri.
Kwa jina naitwa John Nzira, ni mkurugenzi wa taasisi ya Twende Social Innovation Center.
Benki ya mbegu za asili, mazao yetu ya asili tunazitunza pale na kuendelea kuzizalisha ili zisipotee.
Twende tunafanya kutoa elimu ya ubunifu na kuwasaidia watu kuweza kutengeneza teknolojia za hapa hapa nyumbani kutumia rasilimali zilizoko hapa hapa nyumbani Tanzania.
Tuna National Herbarium, tafuta neno la Kiswahili kwa ajili ya kutunza na kufanya tafiti.
Kwa hiyo tukio zima hili la Farmers Week linaloendelea hapa ni kwa sababu teknolojia nyingi ambazo tunazitengeneza au wabunifu wetu wanazokuja nazo nyingi zinagusa kilimo.
National Herbarium, Boni, utaweza kutuambia herbarium kwa Kiswahili?
Kilimo, upande wa chakula, utengenezaji wa chakula. Kwa hiyo tumeona ni vema sana kuwapa nafasi vijana kama hawa na wengine wote, sio tu kwa ajili ya vijana waliokuwa Twende, lakini ni kutoa fursa kwa wabunifu tofauti tofauti kuonesha teknolojia zao, kuonesha bunifu mbalimbali kwenye upande wa kilimo ili kuweza kufikia watu wengi zaidi.
Hifadhi ya mimea yetu iliyoko hapa Tanzania lazima inahifadhiwa na kutafiti inaweza kaa ina faida gani kwa jamii. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ndio TPRI, lakini ukifika kwenye banda letu tutazungumza na Mariam, anasimamia kitengo cha National Quarantine.
Kwa hiyo moja ni kutoa hiyo fursa kwa kukutana na watu wengi tofauti tofauti, lakini kingine pia wadau wakikutana pamoja hivi ni kuweza kushauriana sasa na kutoa changamoto zao na jinsi gani wanaweza kupata suluhisho tofauti kupitia kazi wanazozifanya na ili kupata msaada kwenye kazi wanazozifanya hasa kwenye upande wa kilimo.
Nimemwachia makusudi aje akielezee kwa undani zaidi hicho kitengo chake anafanya nini. Anatoka TPRI vile vile.
Kingine ni kukutanisha, mbali na kukutanisha hao wadau, ni kuweza pia kuweza kuhamasisha vijana na watu wengine tofauti kuweza kujikita kwenye kilimo ili kwamba wote tuweze kufanya kwa namna moja ama nyingine, tushirikiane kuweza kujenga uchumi wetu kupitia kilimo.
Jina mimi naitwa Honest Mtui, ni kaimu meneja wa SIDO mkoa wa Arusha.
Asante Tunza Bayon 1, naomba nimkaribishe mwakilishi kutoka World Vegetable Center aweze kuongea.
Mimi nipende kuwaasa vijana watumie maonyesho haya kwanza kujitangaza, vile vile kujifunza kwa wenzao, kuona ni namna gani wenzao wanaendesha shughuli zao.
Kwa majina mimi naitwa ni Violet Dominic kutoka taasisi ya kimataifa inaitwa World Vegetable.
Hii inaweza kuwa ni fursa nzuri kwao.
Tunafanya kazi Afrika Mashariki na Kusini.
Vile vile kujifunza kutoka kwenye taasisi kadha wa kadha ambazo zimeshiriki kwenye maonyesho haya.
Kazi tunazozifanya kwanza ni utafiti wa mboga, hasa mboga za
Kwa hivyo ni fursa kwa vijana kujifunza na vile vile kujitangaza, kuonyesha bidhaa zao kwa wateja au jamii ambayo haina taarifa kamili za.
uzalishaji na matumizi ya mboga za lakini.
Kuanzia mwaka 2014 taasisi ya Twende imeweza kuwafikia watu 35,000 na kati ya hawa watu 500 wameweza kujitengenezea teknolojia zao ambazo hivi tunapoongea zipo zinatumika na wanufaika. Miongoni mwa teknolojia hizi, teknolojia 15 zimefanikiwa kuendelezwa kuwa kampuni na viwanda ambao miongoni mwao tunao hapa, kwa mfano kampuni ya Imaratech kule mnaweza mkaiona. Pia tuna Chemli, tuna Green Venture, tuna Leila, tuna Bomeru Group Limited, tuna Green Venture na nyingine nyingi ambazo mpaka leo hii tunaweza tukajivunia kwamba ni mafanikio ambayo Twende tumeweza kuyafanya